Kuna watu wachache pale Ukambani wanasema hivi, like walipanda mahindi, saizi ni mwezi wa pili bado hazijanyeshewa na mvua yoyote. Pia mmeambiwa mnaweza enda mtoe hizo mahindi, mpeleke msiage, mkule. Government itaanza kupeana mahindi ya nduma na ingine ile ya Pioneer na ingine ya Katumani kuanzia wiki juma lijalo. So hakikisha umetoa zako zote, kama ni maharage pia unaweza zitoa, mwende mtengeneze githeri, haziwezi haribikia ardhini. Endeni mchukue kwa sababu government inaleta hizo mahindi za nduma. Kumbuka government yetu ni kusema na kutenda. Tukisema kuna El Nino, El Nino iko. Na isipokuwa shida si sisi, shida ni hao watu wa weather ndo labda wamedanganya kiongozi kidogo kidogo hivi, so kila kitu ni kusema na kutenda. But juu tumesema kuanzia next juma lijalo kutakuwa El Nino, kwanza tumeplan ikuwe ni Wednesday, watu watanyeshewa, so mnaambiwa kila mtu anunue mwavuli. Na ukiangalia upande mwingine wa barabarani tumesema hakutatokea ajali tena mpaka mwaka ujao. Kwa hivyo hata ukitembea aje, madereva, magari yote tumeweka brake vizuri vizuri, hakuna kugongwa tena kwa barabara. Na chochote kikitokea labda kinyume na vile president amesema, basi tutauliza NTSA kwa sababu shida si president, shida ni NTSA. Pia tumesema hakuna kukamatwa kwa barabara ati kwa sababu gari ni unroadworthy. In case hiyo kitu itokee, tunafaa kuuliza Inspector General wa polisi kwa kituo ambacho kiko karibu, kwa sababu shida si president, shida ni huyu afisa kuwaruhusu hao maaskari kuenda barabarani. Ni hayo tu kwa sasa, tupatane tena na habari zingine kutoka kwa president wetu William Samoei Ruto.